Tangaza kusema kwamba mkinichagua nitaifunga Yanga. Kwa hiyo ndio tumemlindia heshima na wale watu wengine wale wenzetu wale kupewa maelekezo na marefali. Kwa hiyo na maana tungemfunga tu hapa. Yule Mangungu kibarua alikuwa hana, kazi alikuwa hana. Kwa sababu ndio sera yake iliyompitisha kwenye uchaguzi.
Kuna mahusiano gani hapo kati ya ushindi wa leo na Mangungu?
Kuna mahusiano ushindi na huu. Ndio maana nimekuambia hivi, kwenye kampeni zote ulikuwepo. Alisema hivi na walimuuliza swali, wakasema kwamba uchaguzi uliopita tulisema kwamba utaifunga Yanga, lakini baada ya kuifunga tunashangilia sare. Je, sasa hivi unatuambiaje?
Hajameza dawa huyu jamani, huyu mdogo wangu hajameza dawa huyu.
Akasema kwamba nitawapa nini, nitahakikisha tunaifunga Yanga. Kwa hiyo tumemlindia kibarua chake asije akafukuzwa.
Kipigo cha leo lakini umejisikia mpira umepigiwa?
Mimi na amani na furaha. Yaani na amani na furaha kwa sababu yani bado ndo kikombe chao hiki.
Eh? Umekubali?
Hiki ndo kikombe chao.
Eh?
Hamna pengo la Faisali. Hamna. Hamna pengo. Faisali kwanza ndo nani?
Kuna watu wanakuambia mechi kama hii.
Yaani kwanza katika maisha ananisukuma utaangukia waandishi wa habari ujue.
Kwani mbona mkumbatia mzee?
Wewe mbona nishike?
Tafutieni kamba chizi huyu.
Hebu nani?
Hawezi kuweuka huyo.
Hebu naombeni mniachie.
Eti mechi ilikuwa
Kwanza katika mtu ambao kwanza kichwani mwangu haipo ni Faisali. Yaani Faisali kwamba ndo hayupo hata kichwani mwangu. Yaani kwanza hata simjui anatokea wapi.
nilisikia baadhi ya wananchi wanalalamika Faisali alistahili kwenye mechi hii.
Huyu alilalamika ni Ndunduka. Ndunduka ndo atakuwa alilalamika, lakini sio mwana Yanga.
Daka mishale.
Yaani sehemu ambayo ilikuwa mbovu ni kwa refari. Kwa sababu kwanza kitu kimoja, kona walioipata ilikuwa hata sio kona. Ya goli lao waliopata ilikuwa hata sio kona.
Kwani moja?
Yaani afu tena tumepewa yani mtu amechezewa penalti ndani ya 18 lakini tumenyimwa.
Sema magoli yao. Tena sio moja mbili.
Yaani tumenyimwa. Mtu ameshika ndani ya 18 lakini maelekezo waliopewa wamefanikiwa. Asa marefali wanajua wamepewa maelekezo na nani kwamba ndio maana wamefanikiwa maelekezo waliopewa. Kwani si tunajua nifungwe na nani?
Wewe muongo.
Nifungwe na nani?
Wewe muongo.
Hamna mtu wa kunifunga. Yaani ndio kitu kilichopo kwamba refari maelekezo aliopewa ameshafanikisha, ameyatendea haki. Kwa sababu mwanzo alichezesha tukamfunga Simba akafungiwa.
Namba ngapi?
Kwa hiyo leo alikuwa anaogopa kwamba leo kutokumfungia tena. Nakwambia kitu ambacho kipo, mwanzo tulimfunga Simba, alichezesha huyu huyu lakini akafungiwa.
Mimi.
Alivyofungiwa la hivyo wasema kwamba wewe uli
Oa star, oa free, oa star. Ngoja nikuulize kitu. Ngapi ngapi?
ngapi ngapi nini?
Toa matokeo ngapi ngapi?
Matokeo yaje?
Hapo uwanjani ngapi ngapi? Sema bwana, wewe si umeangalia mpira, uliingia uwanjani. Ngapi ngapi?
Naongea na wewe, naongea na waandishi wa habari.
Ngapi ngapi?
Naongea na wewe, naongea na waandishi wa habari.
Ngapi ngapi? Mimi nataka majibu.
Ngapi ngapi?
Kwani ngapi ngapi? Hawa nataka kujua walikuwa nje.
Mwambie mwananchi.
2-2.
8-2.
Mwananchi mjibu mwananchi.
8-2.
Dunduka.
Eh?
Dunduka.
Dunduka tafsiri yake nini?
Dunduka.
Na nani alikuwa anacheza dunduka?
Sasa unamuuliza sasa aliyesema sisi mandunduka.
Wewe unaongea tu maneno bla bla, lakini leo tumezima data.
Ndio ujue katika maisha, ujue mtu ambaye hajazoea kushinda, akishinda lazima, kwa sababu toka 2019 ndio alipata ushindi kwa Yanga.
Leo si tumezima data.
Kwa leo ni furaha kwao na ndio ushindi wao ambao yani ndio kombe lao.
Hata IF pia walivyokufunga.
Wananchi shukrani.
Asante, asante.